You look so beautiful. It's a blue Monday, mke wangu. You look so beautiful. Tunatumia Alphard leo. Tunatumia Alphard, mke wangu. Tunatumia Alphard. Wewe unamchungulia mke wangu hivyo? Unamchunguliaje mke wangu hivyo? Umeona alichokifanya?
Hamna bosi.
Unamchungulia mke wangu?
Ah, mimi namchukuliaje mke wako tena bosi?
Sasa kwa nini?
Ah, sisi kuna angalia vitu vipendeza.
Unaambia mke wangu amependeza?
Eh, na umependeza bosi.
Kwa nini unamchungulia?
Hamna.
Hivyo unaona mimi na sura. Unajua anachokifanya?
Ah, msichukulia bwana bosi, bosi.
Anainama hapo unapita, anaifanya anakuchungulia, anakuchungulia.
Bosi, mimi hamna.
Umemchungulia mke wangu?
Sikili sema msifia amependeza bosi.
Wewe unapata wapi nguvu ya kumsifia mke wangu amependeza?
Ah, bosi umepata mke bosi, bosi, bosi.
Hivyo unamuelewa huyu?
Bosi mzuri.
Wewe unajua kama mke wangu mimi mzuri?
Ah, sasa si unamsifia bosi, unamsifia kwa siku kumsifia bosi zangu.
Unajua kama mke wangu mzuri? Wewe unajielewa wewe? Unajua unachoongea?
Ah.
Unaelewa unachoongea? Sio tu anaelewa unachoongea.
Saidie bosi.
Unaelewa unachoongea? Ingia kwenye gari sio? Ingia kwenye gari. Unaelewa unachoongea?
Hamna, hamna bosi.
Unaelewa? Unaelewa unachoongea?
Hamna, hamna.
Hivyo unaelewa? Unaelewa unachoongea?
Hamna bosi.
Huu ni ujumbe maridhao kwa ndugu yangu Mwambino. Umeandika makala ndefu ujio wa nyimbo zako mpya, umeandika makala ndefu ujio wa kubeba mziki wa Bongo Flava. Nikwambie, kila kitu kina wakati, kila kitu kina muda. Muda ukipita huwezi kurudisha nyuma. Inawezekana ulikuwa msanii mzuri sana siku za nyuma, inawezekana ulikuwa msanii bora kwenye performance, kuimba, kila kitu ulikuwa mzuri, lakini muda ukipita umeenda. Sasa hivi ni zama za kina Chino, sasa hizi ni zama za kina Marioo, sasa hizi ni zama za watu wakali kina Harmonize. Sasa wewe unapojitokeza na kuandika Insta story kusema kuwa unakuja kwa kishindo, unajidanganya. Usijiumize nafsi yako, utakuja kuangukia pabaya. Muda wako umepita, mshukuru Mungu, endelea kuwa mwekezaji kwenye mziki. Wewe mwangalie mtoto kama Chino alipokuja ule. Mtoto kama Chino mwangalie na performance yake anazofanya. Mtu kama Harmonize Australia anajaza sold out. Mtu kama Marioo, mapenzi ya kwake, nyimbo za kwake, wewe utatuimbia nini? Harmonize ameacha kuimba mapiano miaka miwili iliyopita. Wewe leo unatambulishia piano yako. Leo ndio unatambulishia piano yako eti ki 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 ki. Ki, eti, kweli miaka mitatu Harmonize ameacha kuimba mapiano, wewe unakuja kuimba leo. Imagine, jioni uko sawa? Muda umeenda kaka. Tafuta vitu vingine, baki kuna uwekezaji. Mbona unafanya vizuri kuna uwekezaji? Mziki mwachie Harmonize, the king of Bongo Flava. Ni hayo tu mdogo wangu.